Sasa leo acha tuanze na huu Caleb. Alikuwa anatoka zake hapa nyumbani kwake, lakini ghafla akakutana na Enita. Akamuuliza, unataka nini kwangu? Una maana gani? Una maana gani nataka nini kwako? Nimekupigia, nimetuma na SMS pia, lakini hujajibu hata moja. Mchizi akasema nilikuwa busy tu. Lakini Caleb, nilikuona Jumapili na tulikuwa vizuri tu, lakini kwa sasa uko busy kuongea na mimi, si ndio? Mchizi akasema lakini bado umeweka msimamo wako wazi. Una maana gani sasa eh? Wewe ndio ulitaka tuachane, si ndio? Lakini tulipoonana Jumapili ulikuwa bado uko sawa na hiyo taarifa. Lakini tulisema tunaweza kuwa marafiki mpaka tutakapokuwa sawa. Mchizi akasema nakupenda sana, nataka niwe na wewe maishani mwangu kote, lakini wewe hujisikii hivyo hata kidogo. Lakini hii sio haki Caleb, eh? Unajua kabisa siko tayari kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo ndo tuachane? Hapana, kwa hiyo hatuwezi kuwa marafiki. Hili ni neno dogo sana, lakini huwa linamchukiza kila mwanaume mwenye wanaume wake kama mimi tu. Kwanza tunaanzaje kuwa marafiki bwana eh? Haiwezekani. Mchizi akasema sawa, tunaweza kuwa marafiki tu, kwani kitu gani kitaharibika? Ikabidi akubali tu, si anajua kuwa muda wote akitaka ile nyama ya hamu anaipata. Kisha akatoka. Sasa kwa msaada wa Pastor Judy, Harrison na Dima walikuja kwa therapist. Akamuuliza Dima, haya matukio yamekufanya ujisikie kwa namna gani? Nisiye kuwa na msaada kwake, nisiye na maana, niwe dhaifu kuliko ninavyojifahamu mimi. Mchizi akaingilia kati, sikumaanisha kukufanya ujisikie hivyo mama eh? Kwa hiyo ulidhania nini sasa ulipokuwa unanifanyia hayo yote? Ulikuwa unajisikiaje kuninyima mapenzi? Hata wema wako pia ulininyima pia. Mchizi majibu yake akawa anajichanganya tu. Lakini akasema si kwamba niliamka tu nikasema kwamba nitaenda kuwa mtu mbaya kwa mke wangu au nitakuwa mtukutu kwa mke wangu au nitaenda kumnyima mke wangu vitu ambavyo ni vya msingi sana katika ndoa. Sivyo hivyo kama mnavyofikiria. Nilidhani nilikuwa nafanya majukumu yangu, lakini kumbe ni kama vile sijui kama mnanielewa nyie. Hey, huyu jamaa sidhani kama mnamuelewa pia. Ni mtu ambaye anahitaji msaada wa ushauri na vitu kama hivi, therapy na nini. Kuna vitu vingi anavifanya kinyume na uhalisia, si ndio eh? Na aina hiyo ya watu wapo wengi sana katika jamii zetu. Mchizi aliendelea kujitetea pale, Dima analia tu mpaka therapist mwenyewe akachoka. Hey, hii ngoma mbona inataka impeleke spidi? Lakini akawashauri na akawaeleza kuwa leo tuishie hapa. Sawa eh? Tukutane wiki ijayo. By the way, mimi napenda sana huduma za hawa matherapist. Wako very smart eh? Wewe unasema kuwa mmeachana na mpenzi wako na mmechokana, hata mjawahi kwenda kwa therapist. Hem, nendeni bana mkapate huduma kisha rudini penzini, sawa eh? Kwa hiyo alipotoka tu, Mchizi akamwomba mke wake watoke angalau akapate chai. Akasema tayari nimekula, lakini bado una njaa eh? Nilisikia wanawake wajawazito wanapenda kula. Namaanisha kwamba eti wajawazito mnapenda kula vyakula ovyo ovyo. Kwa hiyo twende nikupeleke. Kwa hiyo akamwomba waende popote angalau akapata kitu chochote. Kweli bana, Dima alikubali lakini kishingo upande. Walipofika eneo la tukio akapata chakula na nini, na bibi alikuwa ana enjoy kishenzi, matani hapa na pale, si unajua. Akawa anauliza mpaka mtoto anaendeleaje huko tumboni na kama kuna magonjwa labda wazungumze na waende zahanati. Lakini binti akasema yuko sawa tu yeye pamoja na mtoto. Mchizi hakuweza kujizuia kabisa, akamwambia kwamba amemisi sana, akampatia mkono. Wakashikana pale kwa upendo mkubwa. Dima naye akaomba msamaha tu kwa yale yote yaliyotokea. Mchizi akasema ataisha tu kwa msaada wa Mungu. Angalau sasa hata kidogo wameanza kufikiriana eh? Wanapendana bana. Uhusiano wa Enita na Caleb kwa sasa haueleweki. Kwa hiyo hata Enita kazini hakuwa bado yuko vizuri, lakini anampenda sana mchizi. Bosi wake Sister Moni akamwambia kwamba naomba unisikilize kwa makini. Kwa upande wa wanaume huwezi kueleza kuwa unawapenda, unapaswa kuwaonyesha kuwa unawapenda. Tafuta njia ya kumuonyesha Caleb kuwa unamtaka na bado unampenda sana. Sawa eh? Somo likamwingia pale. Siku ya pili ndani ya chumba cha therapy, yani kwa therapist. Kwanza wameanza kazi bila maelewano mzee, ni fujo tu. Kila mtu anataka kuongea kabla mwenzake. He, lakini leo huduma ikawa tofauti mazee. Yani tofauti sana. Kuna muda inafika unamisi sana yule kivuruge wako eh? Mpigie bana muongee. Jitahidi sana uwe na mpenzi mwenye hofu ya kukupoteza. Hii itakusaidia maishani mwako. Akaeleza kuwa kwa haya yote mambo yamewafanya mkumbuke ya zamani. Mnapaswa kupigania ndoa yenu, sawa eh? Nyinyi ndio watu ambao mtaisave ndoa yenu. Na jinsi mnavyogombana ni upendo unavyodhihirika tu. Kwa akawashauri vitu vingi sana, wakaanza kusogeleana bana. Ila mapenzi, huyu mama akawashauri vingi mno na akawafundisha mambo mengi sana ambayo yatawafanya wasimame tena katika ndoa. Kwa hiyo wakatoka pale wakiwa wameelewana kabisa, kila kitu kiko sawa. Huku kwenye jumba la Sister Moni sasa, wapambe zake ndio walikuwa wanaondoka siku ya leo, wakamwaga kwa makumbato mengi na nini, wakajichenga. Huku upande wa pili, hata Enita naye alipokea taarifa, akaambiwa anaenda kwenye date. Akauliza unasemaje? Akaambiwa naenda kwenye date leo. Unaenda na nani? Au ni yule binti niliyemwona ukiwa naye supermarket? Chiza akasema hapana, si unajua siwezi kumove haraka kiasi hicho. Huu ni binti mwingine. Genge. He, wewe unajifanya kuwa unataka tuwe marafiki tu. Haya, ngoja watu wakuonyeshe sasa. Chiza akamsifia sana yule mdada ambaye anaenda kuonana naye. Akamueleza kuwa kwa hiyo nimekupa taarifa tu mapema kwa sababu leo sitokufuata kazini na gari yangu. Na hisi nitachelewa kidogo kurudi. He, hii kamfanya Enita aumie sana, akakata na simu. Hakutaka kuendelea kusikiliza upuuzi. Akahisi mbona kama naenda kupoteza mtu wangu wa maana ambaye ananipenda sana, hata mimi nampenda lakini namzingua tu. Sasa leo Dima, Harrison pamoja na Matthew walikutana kwa Pastor Judy tena. Walikuwa wamekuja kuongea kuhusu mahusiano yao ili akae sawa tu. Lakini Sister Moni hayupo hapa.
Hii inamaanisha kuwa ni ngumu sana kumshawishi yule mwanamke tena. Cheki kwanza, wanandoa wameshikana mikono, utawaambia nini sasa? Matthew akauliza kuwa mnafahamu baba wa mtoto tayari? Dima akadakia, huyo ni mtoto wangu. Mchizi naye kabidi akazie tu, ni mtoto wetu. Akauliza mna uhakika lakini kwa nini mnataka ufahamu hivyo? Hakuna utakachoweza kufanya na huyu mtoto, sawa eh? Mchizi akasema kwamba mke wake anataka kujua tu na kuprove mimi sio baba wa huyo mtoto, basi tu ni hilo. Lakini muziki ukawa ni mzito pale. Kwa nini habari ya ujauzito zije baada ya Matthew kulala na Dima? Hata kwa akili tu za usingizini jamani, huwezi ukakubali, lazima utatilia tu mashaka. Kwa hiyo wakaelewana wanapaswa kufanya vipimo ili wafahamu kuwa baba halisi wa huyo mtoto ni nani. Kuna wakati unaweza ukafanya hivyo vitu na ukadhani una enjoy sana kwamba ni burudani, lakini hicho kitu kikishawafikia wanadamu lazima utajiona ni mjinga tu. Nadhani hapo utakuwa unanielewa. Sasa huku kwenye deti, mchizi amekutana na heka heka. Kwanza binti ni mtu wa TikTok mazee, na kila muda yuko live. Finally food is here. Our food is here. Imetuchukua dakika 45 kupata oda yetu. Hili penzi mimi mwenyewe siliwezi mazee. Kwanza jamaa akatilia mashaka, kakaendelea kuongea tu pale, kana wataarifu watu ambao wanatazama live yake. Ghafla Enita akafika. Inaonekana hii ni nzuri eh? Hii ni kwa ajili yangu. Akaulizwa wewe nani? Mimi ni dada yake na Caleb. Huku anachukua chakula anaanza kula. Mchizi naye akasapoti tu, ni dada yangu. Mdada wa TikTok akachoka. Kwanza hawa ndugu vipi tena? Unajikuta balaa mabalaa yenyewe tupo huku na tumetulia tu. Wakaendelea kutupiana noma pale, ilikuwa ni shida. Sasa huu binti shida yake tu amkele huyu binti mpaka aondoke. Enita akasema mama amesema kwamba umlete msichana wako nyumbani, sawa eh? Na watu wa maombi leo watakuja nyumbani pamoja na baba atakuwepo. Huyu msichana wa TikTok huku anachoka, hana hamu hata kidogo. Enita akamwambia kwamba sisi huwa tunasali sana nyumbani eh? Ni watu wa sala. Akaanza mpaka kumtisha sasa, ukija nyumbani tutaanza kupika, utanisaidia kusafisha nyumba, kufua. Binti wa TikTok akasema hem, ngoja kwanza niende toilet kwanza. Na begi langu ngoja nichukue. Akachimba. Enita akasema huyu hatorudi tena na kuapia. Enita alifanya hayo yote makusudi. Sana mfahamu huyo binti ni mtu aina gani, kwa hawezi kutoboa kwa mambo ambayo aliyaongea pale. Mchizi akamshukuru tu kwa msaada wake, amemwokoa katika janga zito. Akasema sitaki tuwe marafiki tena. Keke. Somo limemuingia mazee, akahitaji warudiane tu na waendelee kama kawaida. Kwa hiyo penzi likarudi rasmi. Napenda sana kuona watu wakipendana eh, huwa nafurahi kishenzi. Baada ya siku chache walikuja hospitali kwa ajili ya vipimo ili wagundue kwamba huo ujauzito ni wa nani sasa. Mchizi akaitwa na akaenda kupimwa, baadaye akarudi. Dima naye akaitwa pia akaenda na akarudi tena. Kuna washenzi wanamwangalia huyo nesi anavyoenda na kurudi tu, yaani anaenda na kurudi tu, na wametoka kabisa nje ya mada ya hii movie. Haya bana, wakaitwa kuchukua majibu yao. Daktari akatoa ile karatasi ampatie Dima, lakini mchizi akaikwapua. Akaanza kucheka ile majibu huku anahema kishenzi, yani anatetemeka mpaka miguu. Akasema huu ni ujinga gani sasa? Genge, haiwezekani, nakwambia mimi nafahamu kabisa kuwa hichi kitu hakiwezekani. Hata wao waliposoma ngoma inasoma ujauzito ni wa Matthew. Mchizi alihisi kutetemeka mpaka nywele mazee. Kwa hiyo hii ina maana gani sasa? Ina maana huwezi kupata mtoto. Genge. Hili mchanganya sana ndugu Harrison. Sasa hii ni siku nyingine, hospitali nyingine na mtu amekuja peke yake. Mchizi alikuja kupima na akaambiwa huwezi kupata mtoto, yani huwezi kumpa mwanamke ujauzito. Ilimchanganya sana. Ila kuna we mwenzangu unavyochomwaga hayo magoli kama huna akili nzuri. Shauri yako, kuna watu wanatamani kupata mtoto mazee. Mchizi alikuja mpaka kwa pasta. Pasta akasema usijali mzee, kila kitu mimi nakijua. Akasema pasta, si hivyo tu, kuna mambo mengine makubwa uyafahamu. Na akamweleza kila kitu kuwa hawezi kumpa mwanamke ujauzito. Kuna watu wanapitia changamoto jamani, eh? Usiseme wewe unapitia changamoto, yani hajatua hili jingine limekuja. Wewe unafikiri itakuwaje mazee? Pasta mwenyewe akachoka. Lakini atafanyaje sasa? Ikabidi tu amfariji, akampatia nguvu, akasema kila kitu kinawezekana kwa sababu Mungu yupo tu. Kwa hiyo kuwa na imani. Akampoza pale. Mchizi akajiona sio mwanaume alikamilika kabisa. Na sio yeye tu, watu wengi sana ambao wanapitia changamoto huwa wanajiona hivyo. Mchizi alirejea nyumbani na bado hakuwa sawa, na mke wake alikuwa anataka kutoka, akamuuliza unaelekea wapi? Lakini akajishtukia, akasema namaanisha kwamba natamani nifahamu tu na kuelekea. Dima akasema kuwa anaelekea hospitalini. Mchizi akaomba tena kama inawezekana ampeleke tu, lakini Dima akakataa. Lakini Harrison bado ana hofu sana, yani anahisi kama labda mke wake bado anaenda kwa lile jamaa tena, ili Matthew. Lakini mchizi ana upendo wa ajabu sana, licha kwamba mimba si yake, lakini bado mchizi anaendelea kumchagua mke wake mbele ya makosa yaliyotokea. Eh bana, si kawaida. Sasa leo tunamwona Caleb akiwa hapa, alikuwa anamsubiri mpenzi wake Enita bila shaka. Lakini ghafla kuna kadada pale kahudumu kalikuja na glasi yake kakataka kaanguke, mchizi akakasaidia na kakaamka kakaanza kwa kuimba. Hem, sikiliza na wewe uenjoy eh. Sauti ilikuwa ni nzuri.
I breathe, my heart, the song that I sing.
Pale pale akaongezeka na mchizi mwingine, wakaanza kuimba sana, waliimba vizuri mno. Pale pale Anita akafika, akasema hii ni nyimbo yetu, lakini iko moyoni kwa ajili yako. Mchizi haelewi sasa nini kinatokea hapa, afu vitu kama hivi sijazoea pia. Binti akasema nakupenda. Video zikaendelea kuchukuliwa tu. Kwa hiyo umefanya hivi vyote ili uniambie hivyo tu? Akasema nitafanya zaidi na zaidi. Akasema najua yapo yaliyotokea kati yetu, lakini bado siwezi kuruhusu yatenganishe upendo wetu. Mchizi akauliza una maana gani wewe? Anita akatoa pete mazee. Mungu Baba wa mbinguni, niko chini ya miguu yako, nipe kama huyu mimi eh? Akaendelea kumchapa maneno matamu tu. Jamani, huu ni binti anafanya haya. Hili penzi hata shetani mwenyewe anaona aibu. Haya bana. Lakini mchizi pia hakuishia hapo, alikuja mpaka kumpa taarifa Moni kwamba mtoto wa Dima ni wake. Genge. Hili mlamba sana usoni Sister Moni. Japo amemwacha lakini ana wivu eh? Miaka 10 bila kumpatia mtoto. Anyway, akasema hongera. Hii inamaanisha kuwa mchizi yeye mwenyewe hana shida kabisa ya uzazi. Mwanamke ndo alikuwa na tatizo, si ndio eh? Mchizi alijieleza sana kuwa yule mtoto hatahusika naye kabisa. Kila kitu amemwachia Alison na atasimamia yeye. Si unajua Alison naye ndio hivyo tena eh? Kwa hiyo amekubali kubeba majukumu yote kama baba. Na Matthew hapa anachohitaji tu warudiane. Kwa hiyo habari za mtoto ameziacha na watajikita tu kwenye huyu mtoto ambaye wako naye tayari. Lakini bado Moni akawa ni mgumu sana. Hata Alison pia alimweleza mke wake kuwa atasimamia kila kitu kuhusu huyo mtoto. Kiufupi tu atakuwa mtoto wao. Lakini kwa nini unafanya haya yote wewe mzee? Kuna nini? Mchizi akakosa jibu la haraka. Lakini akasema ni kwa sababu nakupenda tu. Dima alifurahi kishenzi, alifurahi na machozi mengi mno. Huu ni upendo wa ajabu sana mazee. Licha ya makosa unayofanya, lakini kuna mtu mmoja tu ataendelea kukuchagua kama mpenzi wake wa ukweli. Hii ni noma mazee. Siku chache baadaye Harrison alikuja mpaka kwa Matthew na akawa anamlalamikia tu kwamba kwa nini hajasaini zile karatasi ambazo ni kama mikataba. Hizo karatasi zenyewe zitaonyesha kuwa mchizi hana umiliki juu ya huyo mtoto wa Dima. Mchizi hakuwa na jibu. Harrison akaendelea kumuuliza tu, shida ni nini mzee, kwa nini hujasaini? Mchizi akasema wanataka kuongea kwanza. Kuongea kuhusu nini? Mimi nataka usaini bana eh? Akasema kwamba jinsi ya kupata tunachokitaka, kila mmoja apate anachokihitaji. Hiyo ikawa ni ngumu. Ninachotaka wewe usaini tu hizo karatasi, mimi sina kitu kingine ambacho tunatakiwa tukubaliane. Mchizi akasema kweli naelewa na nimekubali hilo, lakini nataka pia msaada wako kama malipo tu. Ehe, kama nini? Kama pesa labda. Matthew akasema hapana, nataka msaada wako unisaidie kurudiana na mke wangu. Akasema ameshindwa kabisa kupata hata hiyo nafasi ya kuongea naye. Kwa hiyo nilifahamu kuwa kama nitakubali kukupa mtoto uwe kama baba yake, basi angenisamehe na tukaendelea na mahusiano, lakini bado imekuwa ni ngumu hata kuonana naye. Kwa hiyo mchizi amezuiliwa kabisa kufika hata kwenye nyumba ya Sister Moni. Mchizi akamuuliza, kwa hiyo hapo unategemea mimi nitakusaidiaje sasa? Akasema haelewi, lakini labda kama una idea mpya, lakini bado ikawa ni ngumu kwa wote. Matthew akamsisitiza tu kwamba anahitaji msaada wake, na kama ikitokea amemwachia huyo mtoto pasipo kupata mke wake, bado atakuwa amepoteza kila kitu, yani amepoteza mtoto, amepoteza na mke. Kwa hiyo akasema nyie mnaweza tu mkaungana na mkapata watoto wengine zaidi. Genge. Mchizi akamtazama ile, we jamaa vipi we, unajua mimi napitia kitu gani? Hauelewi chochote, mkausha kula buyu. Mchizi akajichenga. Kumbuka tu Harrison hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Kweli bana, Harrison alikuja kuongea na Sister Moni. Kwa hiyo Anita aliwapisha na nini, akaulizwa unataka tuzungumze nini? Mchizi kwa kutetemeka sana akasema kwamba unafahamu mke wangu ni mjamzito eh? Moni akamcheki kwanza, ndio nafahamu anayo mimba ya mume wangu wa zamani. Mchizi akaendelea kujikanyaga tu. Matthew amekubali kusaini ile mikataba ambayo itamuondoa kabisa kuwa mmiliki wa yule mtoto. Lakini ghafla amebadilisha mawazo yake. Amesema atasaini kama tu wewe utakubali kumsamehe. Huyu Harrison anajaribu kufanya kila anachoweza. Si kama anapenda kujidhalilisha hivi, lakini ni vile tu basi sasa atafanyaje? Anataka tu arudiane na mke wake na kila kitu kiwe sawa. Kwa hiyo anapambana atakachoambiwa, lakini Sister Moni hakumjibu chochote. Sasa huu upande hawa nao bado hawajawekana sawa, yani vitu vyao bado vinawachanganya. Lakini pia mchizi anaona kama umri unaenda tu, tutaoana lini? Tutachezeana mpaka lini sasa? Just imagine mwanamke analazimishwa kuolewa. Ila njoo bongo sasa, msichana anavyoitaka ndoa mzee ni kivumbi. Mchizi akauliza, tutaoana lini? Baada ya mwaka mmoja, miaka miwili au mitatu? Au nataka tuchumbiane mpaka tuzeeke, si ndio? Ili nitakasema hapana, ila naogopa tu. Unaniogopa mimi? Hapana, naogopa kila kitu. Akasema nakupenda, nataka pia uwe mwenza wangu wa maisha kila siku, lakini vipo vitu ambavyo vinanifanya niogope. Mchizi akauliza, vitu kama kipi sasa? Sijui tu, lakini vipi kama wazazi wako hawatanipenda mimi? Watakupenda tu. Vipi kama watakataa? Tutaishi maisha yetu. Genge.
Haya, tafuta kisingizio kingine sasa. Katikati ya movie nilikuambia kwamba huyu binti anaendelea kupikwa uongo zaidi kichwani kwake, na alikuwa anaogopa yale matukio yanayomkuta bosi wake Sister Moni, matukio ambayo alikuwa anafanyiwa na Matthew, si ndio eh? Kwa hiyo akawa na hofu sana. Ni kama tu wadada walivyotazama hii movie ya Polygamist, wanaona kama wanaume wote tumegeuka kama Jonas tu eh? Wanatuona kama vile wahuni tu. Kwa hiyo mchizi akambembeleza sana mchumba na akamfundisha mengi zaidi. Hasa pale itakapotokea kwamba hawaelewani, wameumizana, wamekwazana, watakachokifanya tu ni watazungumza, watatafuta suluhisho, watakubali madhaifu yao kila mmoja, na mwisho kabisa watasameheana na kuendelea kuchaguana wao. Hakuna mapenzi yasiyo na maumivu bana eh? Lakini ni kukubali tu kwa namna gani tutafanya ili kuponyana maumivu yetu. Kwa hiyo binti akamwelewa tu mchizi wake, wakapata kumbato zito. Nyie, love is beautiful jamani eh? Kwa kuwa Harrison alishindwa kabisa kumshawishi Sister Moni, aliamua kuja mpaka kwake, lakini kwa muda huo hakuwa sawa. Hata mke wake pia Dima aligundua lile. Mchizi akasema kuna jambo nataka nikueleze gumu sana. Dima akasema niko tayari kukusikiliza, lakini mchizi ikawa ni ngumu sana kueleza. Dima akaendelea kumpa moyo tu, unaweza ongea, nitakusikiliza, niko hapa. Mchizi akasema mimi siwezi kupata mtoto. Dima hakuelewa pale. Mchizi akasimama kwanza, yani sebule imekuwa chungu mzee. Leo leo kazi ipo. Kisha akarudi tena akaketi ili amueleze sasa. Ngoja kwanza, tazama hapa binti anavompoza huyu mume wake. Hii ina maana ni upendo mkubwa sana huko moyoni mwake, si ndio eh? Haya, ngoja tuone baadaye ili tukio. Je, upendo upo? Ngoja tupime upendo wake. Mchizi ndo akamuelewesha sasa kuwa wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana lakini hakuweza kupata mtoto. Kwa hiyo mchizi ameenda kupima na amegundulika kuwa hana uwezo wa Hilo ndo lilikuwa kosa kubwa sana kwa mchizi kulifanya. Dima akabadilika kabisa. Na ngoja sasa wazee, zile juhudi zote mchizi alizokuwa anapambana kutetea ndoa yake na kutaka mke wake arudi nyumbani kwake waendelee kuishi, mara sijui kufuta uhuru wa Matthew juu ya mtoto atakayezaliwa, zote zilionekana ni kwa sababu mchizi hawezi kumpa mimba mke wake. Lakini sisi wote tunafahamu kuwa huyu mchizi hata kabla hajafanya vipimo aliendeleaga kupambana tu ili ndoa yake irudi na isimame. Kwa hiyo mchizi akaonekana ni mjinga, akaonekana ampendi mke wake ila ni kwa sababu ya mtoto tu. Dima hakuelewa na kisha akaondoka zake. Eh bwana. Upande wa pili tunamwona Matthew amekuja tena kwa Sister Moni. Angalau ajaribu hata kuomba msamaha zaidi alivyofanya mwanzo, lakini Sister Moni bado akawa mwelewi, yani akawa mzito kishenzi kukubali. Matthew akakasirika na akasema sitotoa talaka kirahisi kama unavyofikiria. Moni akamwangalia tu, kisha huyo akajichenga. Alipofika mlangoni akageuka. Akasema kuwa unadhani hata najali sasa? Akampa skeju yake nzima ilivyo. Ataenda nje kabisa ya nchi, atasafiri na ataenda kwa ajili ya kumlea huyo mtoto, kisha hatorudi hata mara moja. Kwa hiyo kama unataka kunipa talaka, we nipe talaka, na pia kama uhitaji acha tu, hainisaidii kitu. Kisha akafunga mlango akajichenga. Hii ilikuwa ngumu sana kutafuna kwa mchizi, lakini ndo imekuwa hivyo. Baada ya siku kadhaa tunamwona amebeba vibegi vyake na nini, yuko tayari kuondoka sasa, na akavua zile pete zote mbili kisha akaziweka kwenye meza, kusanya mabegi yake kisha akajichenga pia. Na huo ndo unakuwa mwisho wa hii kazi, yani mwisho kabisa wa hii movie. Movie ilikuwa inaitwa The Wife Series na ilikuwa ni moja kati ya series tamu sana. By the way, mimi mwenyewe nimeipenda mno. Tumepata mafunzo mengi sana, hasa kwenye ndoa, mahusiano, hata kwenye mambo ya uchumba, si ndio eh? Mimi kwa upande wangu sina la ziada na kuomba tu usisahau kusubscribe hapo, pia tuachie comment yako, unaitazama hii movie ukiwa wapi? Hii ni JPM Movie na wapenda sana.